Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu yangu mtazamaji, naona kama unavyotuona hapa tupo sehemu hii unayotuona hapa, tuko kwenye usafiri huu, tunatoka sehemu ambayo kufanya ziarat ya ndugu zetu waliotangulia mbele za haki, ambao ndugu wetu hao sisi na sisi ni watarajiwa, tunawakuta huko huko walikokwenda. Kama unavyotuona hapa na Alhabib Al-Ustadh Umar Muungwana na Alhabib Al-Ustadh Muhyiddin naye hapa na ndugu zetu wengine ambao wapo nyuma hapo. Sasa mimi ninapenda kuzungumza, kuuliza hata swali tu la ustadhi ili angalau achambue vizuri.
Naam.
Leo katika ulimwengu huu tuliokuwa nao kuna ikhtilafu ambazo ni nyingi sana, ambazo ikhtilafu hizi zilikuwaga wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallam alivyoacha mtume, yani alivyoacha maswahaba wake, wala kulikuwa kuna ikhtilafu mbalimbali ambazo zipo, lakini wao walikuwa wanadumu kwenye Uislamu wao kama Uislamu. Na katika wanawachuoni walikuwa kuna ikhtilafu, kama ukata ukisoma madhhabu ya al-Imam Shafi, ukasoma madhhabu ya al-Imam Malik, Imam Hanbal, maimamu wote unakuta katika fiqh zao unakuta kuna ikhtilafu ambazo zipo, lakini ukiangalia Imam Shafi hajamuita Imam Malik kafiri, hajamuita, ni ile ikhtilafu yake anayofanya.
Naam.
Unamkuta al-Imamu Abu Hanifa kadhalika vile vile, ukiwakuta hawa unakuta wanaenda vile vile, kwa sababu aliyetamka shahada ni Muislamu. Sasa leo katika ulimwengu huu sisi tunaitana makafiri. Unamkuta mtu anasoma maulidi, yule mwingine hasomi, kwa sababu yeye hasomi, kwa sababu eti maulidi hakufanya Bwana Mtume, anaitwa kafiri. Na ukiangalia hadithi ya Mtume Muhammad sallam, kuna hadithi Mtume kasema kwamba atakayekusanyika sehemu ambayo wamekusanyika sehemu ile kwenye mkusanyo ule, afu wakamaliza wakaondoka pasipokuwa na kumtaja Mwenyezi Mungu au kumswalia Mtume, sehemu hiyo, hao watu hao siku ya Kiyama kikao hicho wanapata hasara. Sasa leo mtu anapinga maulidi ambayo unaswaliwa Mtume, anataja Mwenyezi Mungu, anaangalia mpira, anaangalia ile sehemu ambazo mipira mpira, lakini hasemi kwamba ile ni bid'a ambayo wala hawakufurishi watu. Hatutaki kuendelea hapo, tunataka tu tuzungumze tu, ikhtilafu zipo. Sasa wenzetu walikuwa wamekhtalafiana wanachuoni wetu, lakini hawakutana makafiri. Sasa hii ya kumuita mwenzio kafiri, hii umeitoa wapi al-ustadh? Karibu bana kidogo kwa maneno haya.
Naam, alhamdulillah wa na'udhu billahi min dhalika. Natanguliza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na vile vile kumtaka hifadha Mwenyezi Mungu kutokana na jambo hilo. Jambo hilo ni jambo liliokuwa baya sana, ni jambo kubwa sana, kwa sababu katika mafundisho ya Uislamu wetu, miongoni mwa mambo ambayo yanamfanya mtu aritadi, miongoni mwayo ni kumuita Muislamu mwenzako kafiri. Ukimuita Muislamu mwenzako kafiri, basi wewe uliomuita ndio umeritadi, maana umetoka ndani ya Uislamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu yule Muislamu uliomwambia nkafiri, halafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio anayejua katika nyoyo za watu, na ikathibitika kwamba kwa Allah Tabaraka wa Taala kwamba mtu yule ni Muislamu, na wewe ukaweza kumdhania na ukamwambia kwa nkafiri, basi maana yake wewe umesema kwamba Uislamu ni ukafiri, kwa maana aliyekuwa Muislamu yupo ndani ya ukafiri. Kwa hivyo wewe umetoka ndani ya Uislamu. Kwa hivyo ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema aktharu khataya bin adam fi lisani, wingi wa makosa ya mwanadamu yanatokana na ulimi wake. Inatatikana sasa kuzuia hizi ndimi zetu, kwa sababu wakati tuliokuwa nao huu ni wakati ambao kila mtu, yani baadhi ya watu huwa wakauliza maswali kwamba wakati wa wazee wetu waliopita huko, mbona haya hayakutokea? Kwa maana wazee wetu hawakuwa na ilmu. Mbona wazee wetu walikuwa wakifanya ibada, lakini haya hayakutokea? Lakini leo yanatokea mambo mengi sana. Je, wazee wetu hawakuwa na ilmu? Baadhi ya watu wanasema kwamba watu wa sasa wamesoma sana. Haya, hii ni mitizamo. Hii ilmu tuliyokuwa nayo hivi sasa, ambayo tumeisoma hivi sasa, hii ilmu tumeirithi kwa wazee wetu.
Lau kungelikuwa na watu ambao si wazee, maana wazee ni watu ambao walikuwa katika ujana, baada ya ujana wao ndio ukaja uzee. Kwa maana kama ni elimu hii tumeipokea sisi, sio kwa maana baada ya kuwa sisi ni vijana sasa elimu yetu sasa ndio tumemkuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatufundisha sisi. Hapana, alirithisha. Kama alirithisha, hawa wazee wetu nao walirithi hivyo hivyo. Hawa wazee wetu waliuelewa vizuri sana Uislamu.
Naam.
Baada ya kuuelewa vizuri sana Uislamu, walikuwa wanaujua na walikuwa wanauelimisha Uislamu na walikuwa wanaucha Mungu. Leo watu wanasoma, lakini kuna kitu ambacho baadhi ya watu wengi, kuna kitu ambacho wao kitu hicho kwanza wamewadharau mashehe zao. Baada ya kuwadharau mashehe zao, kwa maana kuna baadhi ya ilmu mbalimbali walizopewa na mashehe zao, ambao mashehe walikuwa nazo elimu hizo, lakini walikuwa hawaripukiripuki, walikuwa wanafikisha kwa hekima na kwa mawaidha mazuri. Lakini leo mtu mandhari tu kwa sababu ya mitandao mingi, watu wakawa mitandao mingi, kila mtu kuna uhuru wa kusema, basi mtu anaripuka tu kwa kile alichokuwa nacho. Si kwa maana wazee wetu elimu hizo walikuwa hawanazo, lakini walikuwa wana busara katika kufikisha. Kwa hivyo walikuwa hawakufurishani. Lakini leo tuseme kwamba kuna ushamba, yani mtu akakiona kitu akaona kwamba yeye ndio wa mwanzo kukipata kitu kile. Lakini vitu hivyo wazee wetu walikuwa navyo na walikuwa wakiishi vizuri na wakijua jamii, kwa sababu ilmu zipo nyingi sana. Ilmu zipo nyingi. Kuna ilmu ambazo hauwezi ukazitoa tu kwa majahili moja kwa moja. Kuna ilmu ambazo darasani wamfundisha mtu ambaye tayari ameshaiva. Ukimfundisha yule naye anajua ni jinsi gani ya kuweza kuifikisha ilmu hiyo. Haiwezi kufikishwa ovyo ovyo tu kama hivi sasa baadhi ya watu wakafikisha tu ilmu ovyo ovyo, kwa sababu kuna baadhi ya ilmu unatakiwa kuzifundisha kama vile za ilmu ya tauhid. Ilmu ya tauhidi lazima umuandae kwanza mwanafunzi, umuandae mpaka ukajua kwamba huyu sasa aweza kupokea. Lakini wewe unamfikishia mtu tu, unaweza ukamkufurisha. Anaweza akauliza masala ambayo yeye lau ungemwandaa singeuliza maswala hayo. Kwa hivyo unaweza kumkufurisha. Kwa hivyo lazima kila mtu aangalie ndimi yake anaitumiaje katika kuufikisha Uislamu huu, ili aweze kupata faida baada ya yeye kuondoka ndani ya mgongo huu wa ardhi.
Naam, inshallah ndugu yangu, naona umesikia ustadhi alivyozungumza hapo. Sisi tunapenda kwamba hatupendi sana kuzungumza, yani ikhtilafu sisi tunazifahamu kwamba watu wanatofautiana. Ila ustadhi kazungumza pointi nyingi, nataka nigusie moja tu kwa kumalizia, kwa sababu dakika zimeshabaki kama dakika 2. Yaani mtu ule kulipuka lipuka tu, kutukana wanawachuoni, kusema mengi, kuambia wenzio makafiri nini, yaani ni kuwa na huru una palani kachaneli kako, yani kale kachaneli kale ndio kanakuacha mpaka una uwezo wa kusema muda, kwa sababu ukiamua useme muda wote wewe mwenyewe tu. Kwa hii kile ndio kinaacha mpaka mitandao sasa hivi ni kutukana kwingi, mashehe, yani kuvurugana vurugana vurugana. Sasa ndugu yangu, kikubwa ufuate haki, ni kufuata yale yaliyokuwa mema, walimu wako wanakufundisha nini. Huo ndio msingi uliokuwa mzuri. Yupo Ustadhi Madanga hapa, inshallah naye inabidi azungumze machache, au inshallah kasema kwamba inatosha.
Naam.
Nasema inatosha inshallah, ya tuishie hapo. Kikubwa ni kuyashika na kuyafanyia kazi, kheri kubwa itapatikana inshallah. Billahi tawfik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.